Mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Politics, karibu tuweze kuangazia yale ambayo yameweza kutokea. Tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja na uweze kupiga subscription kwenye kituo chako pendwa cha Kenyan Politics, kile ambacho kinaangazia matukio ya hivi punde. Straight tuweze kuangazia matukio ya siku ya leo. Rais William Samoei Ruto ameweza kutangaza kwamba ameweza kuwasilisha hoja kwenye bunge la kitaifa kuweza kuongezea hela zile ambazo Wakenya ucontribute kuelekea kwa shirika la bima hapa nchini, ukipenda shirika la NHIF, ili kuweza kugharamia matibabu yao kipindi ambapo maybe watakuwa wagonjwa hapa nchini. Rais Ruto aliweza kuyaongea hayo upande wa Kenyatta University kipindi ambapo alikuwa na launch miradi yake ya muungano wa Kenya Kwanza. Na hatua hii inakuja baada ya Rais William Samoei Ruto mnamo siku ya Jumapili, kipindi ambapo alikuwa kanisani, aliweza kutangaza kwamba ameweza kuwasilisha hoja kwamba wafanyakazi wote wa serikali kuu watakuwa wanakatwa 3% ya mshahara wao ambao wanapokea hapa nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba miradi ya nyumba za bei nafuu inaendelea bila kukwama. Hatua hiyo ya Rais William Samoei Ruto kuweza kutangaza kwamba ataongeza kiwango kile ambacho Wakenya contribute kuelekea kwa shirika la NHIF hapa nchini limeweza kuleta tumbo joto hapa nchini. Wakenya wengi wakaweza kutoa maoni yao. Kuna Mkenya wa kwanza ambaye anaitwa Biko Githinji aliweza kusema kwamba daylight robbery, yaani aliweza kusema kwamba Rais William Samoei Ruto ameanza kuwaibia Wakenya. Mwingine mwenye anaitwa Sipak Denu aliweza kusema kwamba si mlisema ni maombi, yaani anasema kwamba mlisema kwamba ni maombi ambayo yaliweza kuingiza muungano wa Kenya Kwanza kwenye serikali kuu. Je, hoja yako ni ipi baada ya serikali kuu kuweza kutangaza kwamba wanataka kuongeza hela zile ambazo Wakenya contribute kuelekea kwa shirika la NHIF ili kuhakikisha kwamba madawa yanaletwa hapa nchini ili Wakenya kipindi ambapo wanaugua matibabu yasije yakakwama? Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.